Nimeweza kusogezea staili tano za kumtomba mwanamke akojoe haraka. Ni vizuri zaidi kufahamu kwamba kuna staili ambazo ukizifanya ni rahisi mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi, kwa sababu kwa sasa hivi wanaume wengi wamekuwa wakifanya tendo la ndoa wakiwa hawafikishi wake zao. Kwa hiyo nimeweza kusogezea staili tano ambazo ukizifanya ni rahisi sana kuweza kumfikisha mwanamke kileleni kwa urahisi zaidi. Staili ya kwanza, kuangua kote kote. Hii ni staili ambayo unapoingiza ubao katika kuma ya mwanamke unakuwa unazungusha huku na kule, yani kiasi kwamba unakuwa unasugua kuma katika kuta zote za kuma. Kwa hiyo hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kukojoa kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo ni staili mojawapo ya kumkojoza mwanamke kwa haraka zaidi. Namba mbili, mbuzi kagoma. Hii mbuzi kagoma natumaini kila mmoja anaifahamu, lakini hii staili ni kwamba unakuwa unaingiza mboa alafu unakuwa kama unasikina taratibu. Hali hiyo itamfanya mwanamke kuweza kusisimka zaidi na pia kupata nyege kali zaidi, na itamfanya mwanamke kuweza kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Namba tatu, acha nikalie mwenyewe. Hii ni staili ambayo unakuwa umekaa chini ama kwenye kiti alafu mwanamke anaikalia mboa alafu anakuwa kana kwamba anakuwa anapekecha taratibu taratibu alafu anashuka taratibu. Kwa hiyo ni staili mojawapo ambayo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi. Na pia namba nne, mbano ukutani. Hii ni staili ambayo mwanamke anakuwa amesimama ukutani na wewe unakuwa umembana ukutani alafu kuwa unaingiza mbao unakuwa unazungusha alafu unaingiza kwa ndani zaidi. Kwa hiyo ni staili ambayo itamfanya mwanamke aweze kukojoa kwa haraka zaidi na kwa wepesi zaidi. Na staili ya mwisho, chuma mboga. Chuma mboga ni staili ambayo inashabiana kidogo na mbuzi kagoma, lakini hii mwanamke anakuwa amebinuka alafu anakana kwamba anachuma kitu chochote. Kwa hiyo hii ni staili pia ambayo inaweza kumfanya mwanamke akaweza kukojoa kwa haraka zaidi na kwa uwepesi zaidi. Kwa ushauri na video za kutombana, tumia ujumbe WhatsApp kwa namba 0658595219. Utaweza kujipatia mafunzo pamoja na video za staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika ndoa ama kwa uliopo katika mahusiano.